Yuboxtv.
Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu 25 katika operation maalum ya kusaka majangili wa misituni wanaovamia na kuharibu misitu, ambapo operesheni hiyo imeanza Oktoba 25 mwaka huu kwa lengo la kutokomeza vitendo hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita ACP Safia Jongo amesema lengo la operesheni hiyo ni kunusuru maisha ya wanyama misituni kutokana na kuwepo kwa uvamizi wa majangili pamoja na wananchi kufanya shughuli za kuchoma mikaa.
Mkoa wa Geita tuna operation maalum ya majangili wa misitu. Kama mnavyojua, mkoa wa Geita tumezungukwa na misitu, lakini misitu yetu imevamiwa na watu wanakata mkaa, lakini wanaenda kulima kwenye misitu, wengine wameanza makazi kabisa kwenye misitu, lakini mbaya zaidi watu wanavuna mbao bila kufuata taratibu na kufanya uoto wa asili uweze kutoweka. Kutokana na hilo, tumeandaa operation maalum ambayo tulianza rasmi tarehe 25 mwezi wa 10, na katika operation hii tumejikita zaidi kwenye wahalifu mbalimbali wanao haribu misitu yetu, wakata mkaa, wakata mbao, walina asali ambao hawafuati taratibu, lakini pia wale wote waliovamia kwenye misitu yetu na kufanya makazi bila ya kufuata taratibu za nchi. Na mpaka sasa hivi, mpaka jana tarehe 6 mwezi wa 11 tumefanikiwa kukamata jumla ya magunia ya mkaa 410, lakini jumla ya mbao ambazo zilivunwa isiyo halali vipande 1965, lakini pia tumekamata jumla ya ng'ombe 406, pikipiki 8, baskeli 23, lakini gari aina ya Fuso ambalo ni namba T 339 DZQ likiwa na gunia 200 za mkaa. Labda niwaombe tu, wakati wa tunaanza operesheni hii, wananchi wengi walikuwa wanaipinga na kwa namna moja ama nyingine walitaka hadi kuandamana kupinga operesheni hii isifanyike. Operesheni hii itafanyika kama ambavyo tumeendelea kufanikiwa na operesheni hii endelevu. Kama wewe unavuna mkaa au unatengeneza mkaa bila ya kufuata taratibu, tutakukamata na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Kwa hiyo ni wasihi wananchi waache kuharibu misitu yetu. Misitu ni uhai na misitu ni maisha. Mimi Kamanda Jongo siwezi kukubali misitu yetu iendelee kuharibiwa. Kwa hiyo tunaendelea na operesheni hii na tutahakikisha kwamba tunaitunza misitu kwa sababu ya umuhimu wake katika jamii na kwa nchi kwa ujumla. Katika operesheni hii jumla ya watuhumiwa 25 wamekamatwa na kati yao mwanamke mmoja, na ambapo tunatarajia kufaili kesi mahakamani kesi 16 kwa tuhuma mbalimbali, kwa sababu katika pia operesheni hii tumefanikiwa pia kuvuruga jumla ya matanuru ya mkaa zaidi ya 200 ambayo tulikuta ndio yamepangwa, mengine yanaanza kuchomwa, mengine yanaendelea kuchomwa. Lakini pia tumevuruga nyumba zile za zisizo za permanent zaidi ya 100 ambapo watu walikuwa wamehamia kwenye msitu na kufanya makazi, lakini ni mahali ambapo ni msitu wa kitaifa na hapajaruhusiwa kisheria. Kwa wale wewe ambaye unaishi kwenye hifadhi, tafadhali anza kutafuta makazi yako uliyokuwa unaishi awali.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.